Mambo Mr. Tonge Nyama.
Safi, habari.
Nzuri, naona una trendi mzee baba.
Watu labda wengine labda wamechelewa kujua kilichokuwa kinaendelea.
Okay, hebu tuambie sasa kwa wale ambao hawafahamu kile ambacho kinachoendelea kati yako wewe na Nandy na wimbo wa Nandy wa Tonge na Nyama.
Walipewa barua na mwanasheria wangu tangu siku 7 zimeisha juzi. Walipewa barua na hatukupata majibu, ndio siku zilikuwa zimeisha. Na kuhusu nyimbo kushushwa, imeshushwa na YouTube.
Mlishtaki kwa YouTube kwamba Nandy amekopi jina lako la Mr. Tonge Nyama bila kibali chochote, ndio maana YouTube ameishusha.
Ukisikiliza ile nyimbo ya Nandy alafu ukisikiliza na nyimbo ambayo tunayoitumia kwenye matamasha ya Tonge Nyama, ukizisikiliza wewe mwenyewe ndio utasema. Mimi siwezi kuongea chochote. YouTube kama wanaweza kumwonea mtu sawa, lakini kama YouTube wanafanya haki, basi kuna tatizo liko sehemu.
Tuambie maybe Mr. Tonge Nyama kuhusu YouTube waliandika nini? Unajua ile lugha iliyotumika kwenye barua kuna wengine hawaielewi, maana mambo tunaona yanazidi kuwa ni mengi hivi sasa.
Kuhusu YouTube, kuna barua yule amefikishiwa, alipokea. Kwenye barua kuna vitu vimeandikwa, vipo, yeye anafahamu. Na siku 7 mwanasheria wake hakumjibu mwanasheria wangu mimi official, zaidi aliongea tu redioni. Kwa hiyo kuna vitu mule, na mbali na hayo yalikuwepo mule kwenye barua, kuna ishu hiyo tena ya wimbo umeona, ehe.
Wa Tonge na Nyama. Na ukiyasoma maneno ya Nandy ni mtu ambaye anayelalamika sana, mithili ya kwamba anaonewa, hasa kwa maamuzi ambayo ulioyafanya wewe kuyapeleka YouTube.
Mtu anaweza akasimama mbele za watu akatafuta huruma. Unajua tunatofautiana namna ya kulivaa jambo, akachukua mazingira ya kumwonyesha mtu fulani mbaya. Haki yangu mimi naitafuta, kwa kuwa wengine unakuta hawajui, walikuwa hawakufahamu, alafu wanakutana na mtu ambaye labda anatafuta huruma, kwa hiyo wale wanakuchukulia wivu mbaya, yani unajua lakini lazima tufahamu, mimi binadamu nina familia, nina majukumu, natumia akili kufanya ubunifu.
Tuambie kinachofuatia hivi sasa ni nini? Maana wimbo wa Nandy umeshashushwa kwenye YouTube.
Mimi ninachojua mwanasheria wangu kwamba kuna utaratibu wa kufuata mwanasheria wangu yeye, maanake siku 7 ziliisha. Kwa hiyo tuna taratibu nyingine ambazo zinabidi ziendelee.